Jambo la pili, kuangalia picha za ngono huchochea na kuamsha haja ya kujamiana. Picha za ngono, kuangalia picha za ngono kutachochea na kuamsha haja ya kutaka kufanya. Afadhali kama ingekuwa tu unaangalia inaishia hivyo hivyo, lakini ukiangalia itakujengea kiu, itaongeza njaa. Ndio maana naambia ukiwa na njaa usikae jikoni. Kweli si kweli? Sababu utakula ambavyo havijaiva. Una njaa alafu umekaa pale jikoni, kila utakachokiona kitakuwa dili. Hebu nionje na hiki. Hebu nionje na hiki. Hebu nionje na hiki. Alafu mwisho wa siku ikifika wakati wa kula kikiwa kimeiva, una hamu ya kula. Ulishaonja onja vibichi. Umeshakinai. Huli tena. Ndio maana wapishi wengi kwenye masherehe, wakati sisi wengine tunakula, wao huwa hawali. Hali eti wadada, si ndio? Chakula kizuri kimepangwa pale, mahotipoti yanafuka moshi nini, kila kitu, watu wana jamani jamani, watu aise chakula cha leo, aise chakula kile kizuri kilikuwa kitamu. Mpishi aise umepika. Amna, mbona kawaida tu. Kawaida kwa sababu nyama aliyokula ilikuwa haijaiva, alionja ikiwa haijaiva. Kuku alipokuwa anakaanga akatamani ile harufu kabla hajamuiva akamla. Wali kabla hujaiva akakata kiposhoni akajipakulia, akaweka na kachumbari kabla hata hajaweka na ndimu na pilipili akala. Kwa hiyo alionja onja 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 onja, na vyote alivyoonja vilikuwa vibichi. Lakini baada ya kupika, kwa sababu ameonja onja sana na ameonja onja vibichi vibichi, kashakinai. Ninyi mnaokuja kula mwishoni ndio mnasema wow, chakula kilikuwa bomba, kilikuwa super. Eh bwana, umepika vizuri, sema hamna. Chakula chenyewe nimekila hata nimekionja hata hakina ladha, yani hivyo hivyo tu. Ulikula chakula kibichi. Ngeukie jirani yako, mwambie usile chakula kibichi. Mwambie usionjonje, subiri mezani. Subiria. Subiria, muda wake utafika. Kuangalia picha za ngono kutakuamsha kutaka kutekeleza, kutasisimua mwili wako, kutachochea kuiamsha haja ya kujamiana kabla ya kuoa, kabla ya kuolewa. Na neno la Mungu haliruhusu, neno la Mungu limekataza kuchochea miili yetu, kutuamsha. Wimbo Ulio Bora sura ya 3 mstari wa 5. Wimbo Ulio Bora 3:5, maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema na wasii enyi binti za Yerusalemu. Kama ingekuwa ni leo, andiko lingesema na wasii vijana wa Dar es Salaam, na wasii vijana mlioko hapa Vingunguti, na wasii vijana wa Moko, na wasii vijana mnaosikiliza kwenye redio kule, na wasii vijana mnaoangalia kwenye TV kule. Maandiko yanasema na wasii enyi binti za Yerusalemu, kwa paa na ayala wa polini, msiyachochee mapenzi wala kuyaamsha. Kwa hiyo kuna mambo mawili yamesema hapo. Kuna swala la kuchochea, na jambo la pili kuna swala la kuamsha. Usiwaamshe waliolala, usiviamshe vilivyolala, usichochee mapenzi. Kuchochea mapenzi unachocheaje? Ndio hizo picha sasa. Unachukua, unaangalia, zinakutoa eneo moja, zinakupeleka eneo lingine, zinakupeleka eneo lingine, zinakupeleka eneo lingine. Wewe uko tu pale kwenye simu yako, lakini akili yako haiko pale kwenye simu. Akili yako imeshaenda kwa yule msichana, imeshamtoa nguo. Akili yako imeshaenda kwa yule mwanaume, imeshamtoa nguo. Hujioni tena pale, unamuona picha yake, unamuona jinsi alivyo, unamuona makalio yake, unaona sehemu zake za ndani, unaona hivi, unaona maziwa yake, unaona kifua chake, unaona kule bondeni. Baada ya muda si mrefu, ukiangalia, ukiangalia na mawazo yako yakazama pale, Utashangaa ghafla, kama ni mwanaume ukijiangalia hivi pale kwenye zipu pale, unaona kama ulimbo ulimbo hivi. Naona mbona kama hivi, mbona mimi mbona sijabeba mtoto, mbona naona kama kamasi ya watoto hapa yamenigusaje tena haya? Ni ile picha. Ni ile picha uliona ile. Kwa wadada na wenyewe ni hivyo hivyo. Unaangalia, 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 kuja kushtuka hivi. Kule bondeni kule, bonde maji, Dawasco wameshaachilia mabomba yote yamepasuka pasuka, yanamwaga maji ovyo ovyo. Kumbe kwa sababu kuna mtu alichochea, kuna mtu aliamsha ambavyo havikutakiwa viamshwe. Umechochea sasa, vishaamka vinadai, na anayedaiwa hayupo. Manake kama ni mvulana umechochea, sasa yule mheshimiwa akashainuka, anaanza kuuliza maswali, unajaribu kumrudisha tena, bwana mimi na swali bwana, rudi bwana, mimi na swali bwana, rudi bwana, mimi mpaka unijibu bwana. Kila ukijaribu bwana anagoma, mkono unakuja tu juu. Bwana, mimi nilikuwa natania bwana, hebu rudi, unajaribu kubana huko, hamna bwana, mimi mpaka niulize. Kwa hiyo kumbe usingechochea, kusingekuwa na maswali. Yule mheshimiwa mwenye mkono mmoja, mkono wake ungekuwa pale pale, mkono ungekuwa umekaa umetulia, mkono hauinuki, mkono hauulizi swali, maana haujaamshwa, haujachochewa. Lakini mkono unashindwa kutulia kwa sababu ya mchochezi. Wewe ndio umemchochea. Na huyu bwana ana maswali mengi sana, na maswali yake mengi hayana majibu. Kwa hiyo tulia mpaka siku ambako majibu yatapatikana. Sasa majibu yakipatikana, ndo ukimchochea anaamka, anamwambia alete swali. Swali la kwanza ndo hilo, haya unajibu. La pili ndo hilo, swali la pili unajibu. Majibu yote unayatoa, anayapata, anatulia. Ndio maana maandiko yanasema hivi, msiyachochee wala kuyaamsha hata yatakapoona vema yenyewe. Sasa inaposema kuona vema yenyewe, maana yake ni kwamba ndio hapo sasa wakati majibu yamepatikana, majibu yapo, ndio sasa hata huyu mtu akichochewa anakutana na majibu. Kuangalia picha za ngono kutakuchochea haja ya kujamiana, kutaichochea na kuiamsha ni njia kuchochea na kuamsha kwa njia ya mikanda ya video ni kitu ambacho sio sahihi, ni upotofu. Baada ya ndoa utakutana na mke wako, utakutana na mume wako. Kwa hivyo tulia. Ukiamua kutulia, una uwezo mkubwa sana wa kujidhibiti kuliko ukianza kujichomeka chomeka. Ukianza kujichomeka chomeka kwenye mapenzi unapoteza stamina. Kwa taarifa yenu, kati ya wanandoa na vijana ambao hawajaoa, watu wenye uwezo wa kujidhibiti miili yao wakakaa bila kujamiiana kwa muda mrefu ni vijana na sio wanandoa. Wanandoa wamepoteza stamina. Wanandoa hawana uwezo wa kukaa muda mrefu bila kukutana na mwanaume, bila kukutana na mwanamke. Hawana hiyo stamina. Lakini nyie vijana mnayo. Una uwezo ukapiga miaka 10, 20, 30, ngapi na kuendelea. Lakini wanandoa hawana hiyo stamina. Mwezi tu maluelue. We una uwezo, lakini na wewe ukianza tu kujiingiza unapoteza hiyo stamina. Unapoteza hiyo stamina.
Sasa wewe bado mwanafunzi tayari umeshajiingiza. Wewe bado kijana tayari ushajiingiza, umepoteza stamina. Sasa wewe utapata wapi? Sasa mwanandoa amepoteza stamina, lakini anako kwa kukimbilia. Kalemewa, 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 huyo kakimbia. Kuna mahali anakoenda kumaliza safari yake. Wewe unakimbilia wapi? Ndio nasikia wengine wamebaka, nasikia wengine wamelawiti, kwa sababu kachochea, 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 alafu kwa kumalizia hamna. Anakakuta katoto mbele yake, anakageukia katoto. Anakuta kakijana mbele yake, anakageukia kale kakijana, kwa sababu outlet yake haipo. Usichochee. Mwambie jirani yako usiyachochee. Jambo la tatu, kuangalia picha za ngono huathiri saikolojia ya mtu, humfanya kuwa tegemezi ya picha hizo za ngono. Kuangalia picha za ngono kutaathiri saikolojia yako na kukufanya uwe tegemezi kwa kuangalia hizo picha. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba ukianza kuzoea picha za ngono, kuangalia picha za ngono kutakufanya ushindwe kufanya tendo la ndoa pasipo kuangalia mikanda kama hiyo hata baada ya kuoa. Kwa hiyo umeshaoa, umeshaolewa, lakini ili uweze kutimiza zile huduma za ndoa, ili uweze kumfurahia mme wako, ili uweze kumfurahia mke wako, inabidi utangulie kwanza kwa uficho kuangalia picha za ngono, ndo uende kwa mkeo. Uende ukaangalia picha za ngono, ndo uende kwa mumeo. Na utakapoenda kwa mumeo, picha itakayokuwa inakuja pale wakati ile huduma inaendelea itakuwa sio ya mumeo huyo, itakuwa ni ile ya kwenye video. Picha ambayo itakuja kwa huyo mwanamke ambaye utakayekuwa naye kama ni mkeo haitakuwa kwa huyo mwanamke. Utakuwa unachukua picha ya kwenye video unampachika yule mwanamke ndio uweze kufurahia ile huduma. Kama ni msichana, itabidi uchukue picha uliyoiona iliyokuvutia kwenye video ndio uipachike, ujifanye ndio huyu mumeo, ndio unamvika ile features za yule mtu uliyemuona kwenye video, ndio uweze kupata certification, ndio uweze kujifurahia. Kwa hiyo utajikuta umekuwa mtumwa kwa sababu umeharibu mfumo wa saikolojia yako. Haitaridhika na huyo mwanaume, haitaridhika na huyo mwanamke, kwa sababu kwenye picha za ngono, pornography, ili pornography iweze kutimia, ili iweze kutimiza mambo ya, kwa mfano ukija kwenye kujichua, mtu yote anayejichua ili aweze kutimiza ile azma ya kujichua lazima achukue picha ya akilini, taswira ya akili, avute picha ya mtu fulani ambaye alishawahi kumuona akamvutia, ndio aassume kwamba ndio niko naye hapa, ndio ile itaweza kutimia. Na hiyo ni the same unapokuwa katika hali hiyo, uko na mke wako, uko na mme wako, inabidi uchukue picha ya mtu mwingine ndio ujifanye ndio mke wako huyo, ujifanye yule. Na kwa sababu hiyo mke anakuwa anapoteza ladha, mume anapoteza ladha, kwa sababu umezoea kuona picha za watu, unawavuta watu wote. Mtu alikuwa anapita barabarani ukamuona ukamtamani asubuhi, ikifika ukienda kule wakati wa kujichua unamchukua yule wa barabarani unamleta pale. Kuna mwingine alikata kiuno kwenye TV ukampenda akakuvutia simua, ukifika usiku unapotaka kujichua unamvuta yule kwenye TV, unamvua nguo, ndo unamtumia kwa wakati huo. Kwa hiyo kwa sababu akili yako itakuwa imeshazoea kuwachukua wale wa barabarani, wale wa kwenye TV, wale wa kanisani, wale wa shuleni, wale wa mitaani, inakuwa distracted, inavurugika, haiwezi kustiki kwa yule mwanamke pale, haiwezi kustiki kwa yule mwanaume. Ndio unaona kwenye ndoa, niliwaambia mwanzo, mwanaume anamwacha mke wake pale kitandani, anaenda chooni kwenda kujichua. Why? Kwa sababu huyu mmoja tu, yani ni huyo huyo tu, mwaka wa kwanza, jana, juzi, miaka 10 iliyopita, yani ni huyu tu, nothing more.
Lakini akienda kwenye kujichua, anamchukua Joanita wa Mbagala, anamchukua Stella wa Tegeta, anamchukua Mwanaidi wa Kunduchi, anamchukua nani wa Morogoro, anamchukua, anaweza akamchukua hata mtu wa Marekani kule, anamleta yeyote yule. Kwa hiyo anapata varieties ya watu wengi kwenye kujichua kuliko kwenye tendo halisi la mtu anayemuona. Kwa nini? Kwa sababu ya tatizo la kisaikolojia, itakuharibu psychologically, utashindwa kufanya majukumu yako ya ndoa.